Naitwa Engineer Mohamed Mtunda, nilikuwa mkurugenzi wa matengenezo ya barabara, sasa hivi ni maintenance consultant. Tupo kwenye mradi wa Itoni Lusitu kilomita 50 na unajengwa kwa kiwango cha zege. Sasa hivi mradi ulisainiwa tarehe 29 Machi 2022 na mkandarasi tayari amesha mobilize na ameshajenga kambi yake na consultant kambi yake inakamilika, na sasa hivi kazi ya site clearance inaendelea. Kazi yangu itakuwa ni kupita na kushauri kuhakikisha kwamba value for money ya mradi inapatikana, kuhakikisha kwamba wakati mradi unaendelea ni kazi ya mkandarasi kuhakikisha barabara inapitika kwa wakati bila kukwamisha shughuli za usafirishaji. Na kama mlivyoona kuna mashamba mbalimbali ya chai na shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba mradi unatoa value for money kama ilivyokusudiwa na kuhakikisha kwamba mkandarasi anahakikisha anafanya maintenance kama inavyotakiwa muda wote barabara iwe inapitika. Asante.
Kwa majina naitwa Mhandisi Ruthi Shalua, ni meneja wa wakala wa barabara mkoa wa Njombe. Napenda tunitoe taarifa fupi ya utekelezaji wa mradi wetu huu wa Itoni Ludewa Manda ambao una jumla ya kilomita 211.4. Lakini kwa sasa tuko sehemu ya kwanza, yani lot 1 ambayo ni Itoni Lusitu. Ina jumla ya kilomita 50 na barabara hii itajengwa kwa kiwango cha zege. Mradi huu wa ujenzi wa barabara hii ulisainiwa kati ya mtendaji mkuu wa wakala wa barabara na mkandarasi ambaye ni China Civil Engineering Construction Corporation mnamo tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2022. Mkataba huu ni utakuwa na muda wa miezi 28 na tunatarajia kwamba barabara yetu itakuwa na upana wa mita 6.5, lakini kutakuwa na mabega ya barabara ambayo yatakuwa na mita 1.5 kila upande, lakini tutakuwa na unene wa sentimita 150, na barabara hii itakuwa ni kwa kiwango cha zege. Zege hiyo itakuwa na chuma ndani yake, yani reinforced concrete. Kwa nini tunafanya hivyo? Serikali ina mpango wa kufanya uwekezaji mkubwa katika barabara yetu hii kwa upande wa ujenzi, lakini pia kuna uwekezaji mkubwa ambao unakwenda kufanyika hasa kwenye uchimbaji wa chuma katika mgodi wa Liganga, lakini kuna makaa ya mawe katika eneo la Mchuchuma. Kwa hiyo serikali iliona kwamba kuna matarajio au kuna miradi mikubwa, uwekezaji mkubwa unakwenda kufanyika na kutakuwa na usafirishaji wa product hizo kutoka katika hizo sehemu nilizozitaja. Kwa hiyo tunahitaji barabara nzuri, tunahitaji barabara ambayo ina thamani ya fedha ambayo ni value for money. Kwa maana kwamba tutakuwa na barabara ambayo itakuwa na uimara, tutakuwa na barabara ambayo itaweza kukamilika kwa wakati, lakini barabara ambayo pia itaweza kukidhi mahitaji ya wananchi. Mradi huu una gharimu jumla ya shilingi bilioni 95.98, na mpaka sasa tunaweza kusema kwamba mkandarasi ameshajikusanya, yani kuleta vifaa kwa 60%, na kazi kama tunavyoona hapa tuko kilomita 24.5. Mkandarasi anafanya kusafisha eneo la barabara ili sasa aanze kujipanga vizuri kupanua barabara yetu. Na kazi kwa ujumla zote hizi za barabara ziko asilimia 3.5, tuseme 4%, lakini ni kwamba tulikuwa na mvua ambazo zilifanya slow down kidogo, apunguze kasi ya utendaji kazi, lakini sasa tunaona ameanza na anakimbiza kazi kwa maeneo ambayo tayari tumeshayapitisha. Lakini vile vile kuna ujenzi wa makazi ya mhandisi mshauri ambayo kwa sasa yako asilimia